Kelvin, maisha yake ilikuwa ni maisha ya kuwabariki watu wengi. Watu wengi walibarikiwa kwa ajili yake, kuanzia familia, majirani, county, the nation, and even in the club. He was so passionate that he served others. Nimekuja kumpenda one of the governors by the name Kangata Irungu. Kangata Irungu, of course I love my governor Nandi County, but I'm just using this for this space. Kangata Irungu alipopata nafasi ya kuwa governor, akaangalia maisha ya watu wa Murang'a na akasema hakuna watu wengi sana wa, most of the people hawapati watoto saizi. Akajiuliza ni nini inafanyika. Akauliza na akasema, mimi nataka niwe mtu wa baraka. Kama umeoleka ukipata mimba, akasema wewe ukipata mimba ujiandikishe kwa ofisi ya gavana ya kwamba Mungu amenibariki. Unaandika, unaweka kopi ya marriage certificate, unatuma kwa ofisi yake. Every month tangu siku ile ulipobarikiwa na Mungu unapata allowances ambayo inaitwa responsibility allowances ya 2000 shillings kila mwezi ya mama. Mtoto akitaka matumbo uko na 2000 per month. Mtoto akitaka nini uko na 2000 per month. Na anasema you can take advance. Ukisikia ya kwamba unataka advance, si wanajua 9 times 2 ni 18,000. Unaweza chukua advance ya 10,000 ununue vitu ambaye mtoto anataka. Long live Kangata. Anyway, so nilikuwa namwambia mke wangu juzi tujaribu ya Kangata moja. Anyway, Mungu atubariki. Baba mwema, tunasema ni asante, waja mwenda zake asafi.